Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, bila shaka nadhani utakuwa umekutana na habari ambazo zinahusiana na kampuni ya mikopo ambayo inafahamika kwa jina la Oya. Hii ni kampuni ambayo huwaga inatoa mikopo kwa watu mbalimbali, wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa katika shughuli za kila siku. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kampuni hii bwana, ikishakukopesha huwaga wanakuja kufuatilia kwenye swala la malipo au marejesho. Sasa kuna tukio ambalo limetokea jijini Dar es Salaam ambapo watu wengi sana nadhani watakuwa wamesikia. Kama bado hujasikia, nataka nikupe tu kwa ufupi uweze kuelewa kwamba nini ambacho kimetokea. Ni kwamba katika hii kampuni bwana, kuna mke ambaye alienda kwenda kuchukua mkopo katika hiyo kampuni bila kumshirikisha mumewe. Ni kwamba huyu dada alienda kuchukua mkopo kwenye hii kampuni bila kumshirikisha mumewe, lakini siku ya marejesho, wakati wanakuja hii kampuni inakuja kudai deni, ni kwamba huyu mwanamke hakuwepo nyumbani, alikuwepo mumewe, na mumewe kumbuka kwamba alikuwa hana habari kamili kuhusiana na kwamba mkewe alienda kuchukua mkopo katika hii kampuni, jambo ambalo limepelekea huyu mwanaume kureact kwamba imekuwaje wamekuja kudai pesa, pesa gani, na ikaleta kidogo kuto kuelewana, kukakuwepo hakuna maelewano kati yao, na ni jambo ambalo likapelekea wafanyakazi wa kampuni hiyo kuanza mabishano yalivyozidi, wakapelekea kwenda kwenye swala zima la skafu. Lilivyotokea skafu, kwa bahati mbaya ni kwamba huyu mwanaume alifariki. Kwa hiyo inasemekana kwamba amefariki kutokana na kwamba alishambuliwa na wafanyakazi wa kampuni hiyo kupelekea kifo chake. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya habari ambayo imetrend sana huko mitandaoni, na kuna wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao mbalimbali kuhusiana na swala hilo la kifo cha huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Juma Mfaume mwenye umri wa miaka 40 kutokana tu na kampuni ilikwenda kudai deni lao, lakini alikuwa hana taarifa, ikaletea mzozo na kupelekea kifo chake baada ya skafo kati yao kutokea, yani kuvutana mashati hapa na pale, ikapelekea akashambuliwa na akafariki. Sasa leo tumepata habari kuhusiana na muendelezo wa sakata hilo baada ya hilo tukio la kusikitisha kutokea, ambapo kampuni ya ukopeshaji ya Oya Microcredit imesema kwamba inahuzunishwa sana na taarifa mbalimbali zinazohusu tukio la kusikitisha lililosababisha kifo cha mfanyabiashara na mkazi wa Mbagala Mlandizi Kibaha mkoani Pwani, Juma Mfaume mwenye umri wa miaka 40, wakati wafanyakazi wake walipokwenda kudai mkopo nyumbani kwake. Taarifa rasmi ya kampuni hiyo kwa vyombo vya habari imesema kwamba kampuni hiyo inatoa pole zake za dhati kwa familia ya Mfaume na kwa jamii nzima katika hiki kipindi kigumu, na kwamba inapenda kuweka wazi kuwa Watanzania na jamii kwa ujumla kuwa haijawahi kuidhinisha wala kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wake kutumia aina yoyote ile ya nguvu katika urejeshaji wa madeni. Wamezungumza kwamba taratibu zetu ni za kisheria na zinazingatia maadili na tukio hili halionyeshi maadili au taratibu zetu za kawaida za utendaji. Oya inashirikiana kikamilifu na mamlaka katika uchunguzi wao na kuendelea kuheshimu sheria na kudumisha uwazi katika mchakato huu mzima. Taratibu zetu za urejeshaji wa madeni zinalenga kuwa za heshima na kufuata sheria, na tunachukua hatua za haraka kupitia upya na kuimarisha michakato yetu ya ndani ili kuhakikisha kuwa tukio kama hili halitokei tena. Oya wamezungumza hivyo, lakini pia wakaendelea kusema kwamba tunaendelea kujitolea kwa dhamira yetu ya kusaidia na kuwezesha watu wenye vipato vya chini, na tunaendelea kufanya kazi ili kudumisha imani ya wateja wetu na jamii tunazozihudumia. Walizungumza hivyo, lakini pia vile vile ni kwamba polisi mkoa wa Pwani wamethibitisha kuwashikilia wafanyakazi wanne wa kampuni hiyo kwa tuhuma za mauaji ya Juma Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 40, ikidaiwa kuwa walifika nyumbani kwake kwa lengo la kudai fedha za marejesho ya mkopo wa mkewe, ambapo baada ya Juma kuwaeleza kwamba mke wake hayupo, walimlazimisha kuingia ndani kwa nguvu ili walilazimisha kuingia ndani kwa nguvu ili wachukue vitu kama vile dhamana.
Huku wakimshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia fimbo, kitendo kilichosababisha Juma kuanguka na kupoteza fahamu na baadaye kufariki. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo tukio lilivyo. Lakini kitu ambacho kimekuja kugusa watu zaidi ni issue ya mke wake. Mke wake bwana ameguswa sana na amejisikia vibaya, ameelezea kwa upande wake yeye jinsi alivyolipokea hili swala, lakini pia wadau mbalimbali nao pia wamekuja kuweka maoni yao. Maoni yao hapa katika comment section. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, kwa hiyo bosi anaendelea kula maisha, mfanyakazi anaozea jela. Dai bwana, haya maisha. Kwa mtu kwamba bwana, vile ninavyoona wadaiwa wanavyoomba wafungiwe. Kwa mtu mwingine ameandika hivyo, yani kwamba watu wengine ambao wana madeni wanadaiwa na hii kampuni sasa hivi watakuwa wanaombea hii kampuni ifungiwe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwa hiyo watu tukope tu. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, kwa hiyo tuendelee kuja kwa wingi kukopa. Oya, mlichokifanya sijui mtatoka, sijui mtawaeleza nini watu. Kwa mtu kwamba if it costed someone's life then this company's life has no come to an end. Ifutwe tu na ikiwezekana faini zipigwe za maana. Kuna mtu hapa anaitwa Trevi amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, brandi ikichafuka kuisafisha ni mtiti. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, bora kampuni amesema kwamba bwana, bora kampuni kama hizi zifungwe. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu bwana, ogopa sana kampuni inaitwa Oya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Oya we. Kwa mtu anasema bwana, yani hawa da nasikia bwana wengine wanatembea na viboko. Kuna mtu ameandika hivyo. So issue ya watu kupigwa viboko na mtu amekopa alafu anapigwa viboko, sijui kama ina make sense. Na maana watu wengi sana hapo wamekuja kushangaa sana kuhusiana na hiyo issue ambayo imetokea. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii kampuni inamilikiwa na nani? Hebu mtuambie kwanza hapo. Kwa sababu bwana, wazo langu ni kwamba serikali ifunge kampuni zote zinazojihusisha na utoaji wa mikopo, benki zinatosha. Umeona? Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu bwana, walikuwa wanamdai kiasi gani? Okay? Kiasi cha fedha ambacho inasemekana kwamba alikuwa anadaiwa huyo dada ambaye alienda kukopa bila kumtaarifu mumewe ni pesa za Kitanzania shilingi 300,000. Inasemekana hivyo. Kwa hiyo kwa watu labda walikuwa wafahamu, ndo hivyo hali ilivyo. Unasema bwana, kama sasa kama jina lenyewe linaitwa Oya, unategemea ustaarabu utatoka wapi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu bwana, kwa nini wanawake wengi sana wanaonekana kuwa wakopaji wakuu wa mikopo yenye riba kubwa, mikopo ya kausha damu kuliko wanaume? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So hapa issue ya kwanza kabisa ni kwamba huyu mwanaume aliyeuawa alikuwa hajui, umeona kwamba mkewe alienda kukopa, na siku ambao anakuja kudai marejesho ni kwamba mkewe hakuwepo. Kwa hiyo sasa hawa utaratibu wao nadhani ulikuwa ni kwenda kuchukua mali yoyote ndani kama dhamana. Sasa huyu mwanaume nadhani hakutoa huo ushirikiano kwa sababu alikuwa hana taarifa, ndio ikapelekea hizo habari za kwanza kutandikana viboko, na mwisho wa siku jamaa akadondoka kupoteza fahamu na kufariki. Kwa hiyo issue bado tunaifuatilia, tutakuletea habari zaidi kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza mkewe kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza jijini Dar es Salaam. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hili tukio, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.